Ukipata beacon imeandikwa 13/14 inamaanisha nini? So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wakati unapopata beacon imeandikwa 13/14 inamaanisha kwa ile pande imeandikwa 13 inamaanisha hiyo ni parcel number 13, na kwenye imeandikwa stroke 14 hiyo ni sasa parcel number 14. Sasa beacon ndio iko katikati ya hizo plot zote mbili. Lakini hizi numbers hakuna kitu inamaanisha, kwa sababu ujue hiyo shamba haijafika kupewa land reference number. So hakuna mahali kwa title deed utaiona hizi numbers. Hizo tu ni namba surveyor anapochora sketch map ili iende pale land survey board kwa sketch map. Sasa kama amegawanisha shamba kwa 25 parcels, atakuwa nasema hii ni parcel 1, parcel 2, parcel 3, parcel 4, parcel 5. So hiyo ndiyo peke yake, lakini wenye huwa mnapewa allotment letter, sasa huo unaandikiwa hii ndio unaandikiwa ambayo unaambiwa fulani amepewa parcel number 13, na ndio maana tulisema allotment letter ni document ambayo inasema ni kuassign ama nani atapewa hii parcel, lakini inamaanisha fulani atapewa parcel 13 na huyu mwingine atapewa 14. Hiyo ndio inaandikwa kwa allotment letter, lakini tujue hiyo kwa surveyor hiyo tu iko kwa sketch map. Bado hiyo sketch map haijaaproviwa na bado haja proceed kuchora mutation form kwa sababu consent haijatoka. Sasa consent itakapotoka ndio atachora mutation form, aeke beacons, achukue coordinates na proceed na process ya survey. So pia ndio maana tulisema allotment letter si legal document, kwa sababu imagine allotment letter iko na hizi parcels, na tumesema hiyo 13 na 14 ni ili surveyor identify that shamba maybe nilikuwa nagawanisha mara nane, so nikigawanisha mara nane, so kuna plot nitasema hii ndio plot number 7, hii ndio number 8. Sasa kutumia hiyo plot number ambayo inaekangwa kwa allotment letter ndio ataweza kuchora mutation form. Mutation form after imeapproviwa ndio sasa tutachora nini tutaendelea kufungua file kwa pale green card, tufungue file, alafu tu book land reference number, alafu sasa maneno ya title deed to process. Kumbuka mimi ni Njogu, a surveyor and a financial consultant. Ukitaka namba yangu hapa kwa TikTok profile page, pa click utapata namba yangu. Ukipata namba yangu utaweza kuwasiliana na mimi. Kuniuliza service ni pesa ngapi, silipishi. Lakini kama unataka consultation kuniambia kwetu kumeenda hivi hivi, surveyor, nieleze nitafanya aje, hiyo ndio consultation na charge 500 shillings. So wasiliana na mimi pia. Pia hapo chini ya TikTok profile page, chini utapata ka YouTube button, click, enda pale kwa YouTube button. Leo nimeupload video ya the 5 C's za credit. Kumbuka tuko financial literacy class 101 and I'm a financial consultant. So lazima niweke watu na rada, niwape financial advice ili kwa siku moja kwa financial educated ili wapate financial freedom. Leo nimeongea kuhusu 5 C's za credit, pia nimeongea kuhusu repercussion ya kununua shamba ambayo haina title deed. Pia nimeeleza sales agreement, vyenye sales agreement unafaa kuidraft ili ihold legality, kuwe na legality. So nimeeleza hizo vitu zote. Enda pale kwa YouTube, kama uko ready kwa YouTube, type hivi kwa search browser @financialliteracyclass101, usiweke space, @financialliteracyclass101. Njogu Surveyor, asanti.